Limelia limesikika kote, linatutaka wazazi wote tukusanyike.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Wowo, tuchague viongozi wale waadilifu, wamsaidie mwenyekiti kuongoza chama chetu.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Yeye.
Kata Kijitonyama, hongereni kwa maandalizi.
Asante sana, nashukuru.
Media yetu ya chama inakupa nafasi uweze kuongea mawili matatu, maana naona kama mna jambo lenu hapa.
Ndio.
Karibu, utaanza kwa majina yako na cheo.
Sawa. Naitwa Mwajuma Hassan Yusufu, ni katibu wa Jumuiya ya Wazazi kata ya Kijitonyama. Ndugu mwandishi, baada tulipata maagizo kutoka kwa mwenyekiti wa wazazi wa mkoa tuanzishe timu za kata mashindano ili kutengeneza vijana kuona vipaji vya vijana.
Kwa hiyo hali inaendeleaje? Tayari mmewapata?
Ndo tuko kwenye mashindano haya ili kupata au vijana watakaowakilisha kata yetu ya Kijitonyama na kwenda kushindana kwenye kata nyingine za jimbo la Kinondoni.
Haya, asanteni sana kwa kutimiza wajibu wa chama, kwa kutimiza ilani ya chama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hongera sana.
Asante sana, asante.
Na baada ya fainali hizi mshindi wa kwanza anapata nini?
Katika fainali hizi sisi Jumuiya ya Wazazi kata ya Kijitonyama tumeandaa zawadi ya mbuzi kwa mshindi wa kwanza.
Hongereni sana.
Asante, asante.
Na maandalizi yenu yakoje kuhusu kuihudumia timu hiyo mtakayoipata ya kata?
Maandalizi sisi tumejipanga vyema kuihudumia timu yetu. Timu yetu itakuwa ni endelevu, sio ya msimu tu wa mashindano afu baada ya hapo iwe hamna tena timu. Hapana, hii timu itakuwa endelevu mpaka tuna staafu 2027. Watakaojaliwa wataendeleza timu.
Haya, asante sana. Malezi bora kwa hongereni sana wana Kijitonyama.
Mama. Asante sana.
Karibu ongee na media yetu ya chama mawili matatu kuhusu swala hili linalofanywa na wazazi katika kata yako.
Naam.
Karibu, taanza na majina yako na cheo.
Asante sana. Majina yangu naitwa Steven Isa Mkalati, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Kijitonyama. Jumuiya ya wazazi ya kata ya Kijitonyama, leo hii tulikuwa na bonanza ambalo msingi wake ilikuwa ni maagizo ya jumuiya ya wazazi ya CCM kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Tulipokea maagizo na baada ya kupokea maagizo hayo tulikuwa tumeingia moja kwa moja katika utekelezaji. Moja, tulikaa kamati ya utekelezaji ya jumuiya ya wazazi ya kata Kijitonyama, tukalipeleka jambo kwenye baraza la wazazi wa kata Kijitonyama, tukakubaliana kwamba leo tarehe 19 ya mwezi huu wa 5 tutakuwa na bonanza hili kwa ajili ya kuandaa timu yetu ya kata. Lengo la bonanza hili ni kuandaa timu yetu ya jumuiya ya wazazi ya kata Kijitonyama. Tumekaa, tumetengeneza pamoja timu yetu. Leo hii mnavyotuona tuko hapa ni michuano hii ya bonanza inaendelea. Mpaka hapa tulipofikia, tumefikia kwenye fainali. Fainali ambayo inakwenda kupigwa muda mfupi kuanzia sasa. Mimi kama katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kijitonyama, kwanza nimefurahi kuona jumuiya ya wazazi ya kata Kijitonyama ikifanya vizuri katika mambo mbalimbali. Lakini hii leo mnapotuona tupo katika jambo la nne tunalitekeleza kama jumuiya ya wazazi. Na mfano huu wa jumuiya ya wazazi ni mfano wa jumuiya zote. Kwenye kata yetu ya Kijitonyama, jumuiya ya wazazi inafanya vizuri, jumuiya ya vijana inafanya vizuri, jumuiya ya UWT inafanya vizuri. Sisi kama chama tunafurahi na huu ni malezi ambayo tunawapa kwa pamoja. Kwa hiyo leo tupo katika fainali yetu, fainali ambayo bingwa atakwenda kukabidhiwa mbuzi. Chama cha Mapinduzi, moja ya sera yake ni michezo. Sisi kama jumuiya ya wazazi, sisi kama chama tumeweka mchezo huu wa mpira miguu.
Asante.
Media yetu ya chama inakupa nafasi hii Uweze kuongea mawili matatu kuhusiana na zoezi hili
Maneno kidogo, mpira miguuni. Sasa hivi hatutaji kuongea sana, tutumie nguvu kubwa kucheza mpira na sio kuongea.
la Dar es Salaam Wazazi Super Cup. Karibu.
Asante. Kwanza nipende kuchukua nafasi hii kuwapongeza viongozi wa kata hii ya Kijitonyama kwa jinsi ambavyo wamefanya maandalizi vizuri, na timu zote nimeona ziko katika hali nzuri, zinacheza kuhakikisha kwamba tunatimiza agizo ambalo tumepewa na mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa mkoa wa Dar es Salaam na usimamizi wa mashindano. Naona yanaenda vizuri, timu zote ziko vizuri na na uhakika ushindi utabaki katika wilaya yetu ya Kinondoni. Nichukue pia nafasi hii kumshukuru mwenyekiti wa kamati ya michezo wa wilaya ndugu yangu Amani Balande kwa jinsi ambavyo amesimamia, na kata zingine pia natoa wito kwamba wajitahidi wahakikishe wanatimiza lengo na jumuiya ya wazazi iendelee kuwa juu. Katika michezo tunajenga undugu, katika michezo tunajenga umoja, na katika michezo tunajenga afya. Tanzania sasa iko mbali kimichezo. Tumeona tu jana timu ya Yanga imefika fainali kwenye kombe la CAF. Kwa hiyo ni wito wangu kwa vijana wajitahidi wacheze, na tutaweza kupata vipaji vya vijana kuweza kuchezea na kuitambulisha nchi yetu katika mataifa. Asante.
Pongezi kwa timu zilizoshiriki mashindano haya ya Wazazi Super Cup ngazi ya kata. Sisi kama viongozi wa kata Kijitonyama chini ya kamati ya michezo ya kata pamoja na kushirikiano wa kamati ya michezo ya wilaya tumeandaa mashindano haya ambayo yamehusisha timu zote zilizokuwa katika kata yetu, na sasa hivi tupo ngazi ya hatua ya fainali. Timu mbili zimeingia fainali, timu ya Mpakani B na timu ya mtaa wa Kijitonyama. Kwa hiyo kwanza niwapongeze waliofikia hatua hiyo ya fainali, lakini pia niwapongeze watu timu zote zilizoweza kushiriki katika mashindano haya. Dhumuni la mashindano haya kwanza ni kuibua vipaji, lakini pili kuimarisha afya kwa sababu tunaamini michezo ni afya. Tatu ni kutengeneza umoja katika chama na katika jamii yetu, kwa sababu michezo inakutanisha watu, michezo ni furaha. Kwenye michezo tunaweza kukutana watu wa makabila tofauti, watu wa dini tofauti, watu wa rangi tofauti bila kubagua. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa wenzetu wengine ambao hawajafanya wafanye mashindano haya, na tunaamini sisi kama Kijitonyama tumejiandaa vizuri timu zilizoshiriki, kwa sababu tulikuwa tuna watu wa scouting hapa. Kwa namna ambavyo walivyokuwa wanasema na tathmini waliokuwa wanafanya, wamepata wachezaji wengi sana. Kwa hiyo naamini tutaenda kufanya vizuri na tunaweza kushinda mashindano haya katika jimbo letu la Kinondoni na tutaweza kuwakilisha jimbo la Kinondoni vizuri katika
Hongera sana.
Asante.
Japokuwa mmewapeleka kwa kasi viongozi wangu wa kata, lakini hawakukata tamaa.
Ndio. Ndio.
Muda mmewapa muda mchache, lakini hawakukata tamaa.
Ndio.
Wamefanya walilolifanya mpaka wametekeleza.
Ndio.
Hebu karibu uongee mawili matatu wajue kwa nini mmewapeleka kasi namna hiyo.
Asante. Kwa majina naitwa Amani Balande, mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya wilaya na mwenyekiti wa kamati ya michezo kwa upande wa wilaya ya Kinondoni. Ni kweli majukumu tumewapa kwa kipindi cha muda mfupi, lakini tuliwapa nafasi ya kujiandaa kidogo, na hii inayofanyika kwa level ya kata ni kufanya scout kwa ajili ya kuunda timu za kata. Tumeandaa mashindano haya, tuna majimbo mawili ndani ya wilaya yetu ya Kinondoni na kila jimbo litashiriki kwa timu zake za kata, na baada ya hapo tutachokwenda kukifanya, tutaunda timu za majimbo. Kwa hivyo tunachokifanya kwa sasa ni kujaribu kuunda timu za kata, na tunawapongeza sana viongozi wa kata ya Kijitonyama kwa hii hatua wanaofuatia ya kuunda timu yao ya kata. Lakini tutakavyounda timu ya wilaya, tutakavyounda timu ya jimbo, tutakwenda kushiriki mashindano ya mkoa kwa timu ya kila jimbo. Na zawadi tulizoziandaa katika mashindano yetu, tumeandaa cherehani tatu pamoja na cherehani tatu na pamoja cherehani kubwa za kisasa moja na mbuzi wawili kwa mshindi wa jimbo la Kinondoni na mshindi wa jimbo la Kawe. Kwa nini tunawapa cherehani? Kwa sababu tunalenga baada ya mashindano tuwawezeshe kiuchumi. Kwa hiyo hayo ndo ya kwetu.
Asante sana, nashukuru.
Wazazi sogea hapa bwana mgeni rasmi hapa kidogo.
Asante. Malezi bora kwa mtoto, faraja ya kesho kwa mzazi. Tunashukuru sana, karibuni sana Kinondoni.
Afya wa wilaya ya Kinondoni. Nipende kuchukua nafasi hii kuwapongeza timu zote kuanzia mwanzo, na hasa ninyi ambao mmeingia kwenye fainali. Nilikuwa nafuatilia kwa karibu, kwa kweli nimeona kuna vipaji. Nimeona kuna vipaji, pamoja na kwamba maandalizi yamekuwa muda mfupi, lakini mnaweza, mjipigie makofi, hongereni sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwatia moyo kwamba kwa hii fainali mcheze kwa umakini, msiumizane. Nataka tunapotoka hapa tuko vizuri, ili tujiandae kwa mashindano mengine yanayokuja huko mbele. Nina uhakika hapa tunaenda kupata timu ambayo itaenda kuchukua kombe la jimbo, kwa sababu katika kata 10 zilizopo katika wilaya ya Kinondoni, katika kata 10 zilizopo katika jimbo la Kinondoni tutahitaji kupata timu moja. Alafu hiyo timu itashindana na timu iliyopo kwenye jimbo la Kawe. Ninaamini kwamba hapa tunaenda kupata mshindi katika majimbo. Kwa hiyo chezeni vizuri mkiwa mnajua kuna mshindi hapa anaenda kwenye fainali. Basi baada ya kusema hayo, mimi nawatakia kila la heri katika fainali. Chezeni.
Awali ya yote niwapongeze viongozi wa kata ya Kijitonyama kwa kupewa muda mchache na kuandaa mashindano haya na mpaka dakika hii jambo hili limefanikiwa. Pia nikupongeze mwenyekiti wa kamati ya mashindano haya ya wilaya ya Kinondoni Bwana Amani Balande kwa kusimamia vyema ili mashindano haya yafanikiwe. Jambo la Kijitonyama ni jambo letu sote. Mmoja wa wazazi wamesimamia jambo hili, lakini sisi kama viongozi wa chama lazima tuje kuangalia ndugu zetu wazazi nini wanachokifanya, na nimefurahi sana kufika hapa kuona wazazi wanafanya jambo zuri na ninaendelea vizuri. Mmeunganisha vijana wote wa Kijitonyama leo, mmeiunganisha kata ya Kijitonyama, mmeiunganisha wilaya ya Kinondoni. Kikubwa tuwatakie fainali njema, na viongozi nyinyi, mambo kama haya msiwe mnafanya tu kwa sababu labda wilaya wanaagiza, lakini mambo haya pia wana Kijitonyama tuwe ni mwendelezo wa kila siku, mabonanza yao yanafanyika, tuwe karibu na vijana hawa, kwa sababu vijana hawa ndio wenzetu sisi, ambao sisi tukiwa na jambo tunawakimbilia wao, na wao wakiwa na jambo watukimbilie.
Nyama. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini pili napenda niwashukuru viongozi ambao mmesimamia timu zetu kupatikana na kufanikisha mashindano haya. Kamati ya michezo ya kata nawapongeza sana, mmeshirikiana vizuri sana na kamati ya michezo ya wilaya. Yaani haya mashindano na maandalizi yote haya yamefanyika kwa muda mfupi, lakini ni kwa ushirikiano ambao tuko nao. Lakini niwapongeze pia viongozi na timu zote shiriki katika mashindano haya. Mmeonyesha nidhamu ya hali ya juu, mmeonyesha vipaji vya kutosha. Watu wanaofanya scouting wamepata shida sana mpaka kufikia hatua hii, hawajui nani wamwache nani wana nani. Ingekuwa ni uwezo wao, timu ya jimbo la Kinondoni wameniambia ingetoka hapa Kijitonyama. Naombeni mjipigie makofi kwa hilo. Tunajua Kijitonyama ni sehemu ya vipaji. Uwanja huu ndio ametoka mchezaji wa timu ya taifa, mchezaji bora wa Simba, mchezaji bora aliongoza kufunga magoli katika ligi kuu ya Tanzania bara kwa muda wote, John Raphael Bocco. Nafikiri na naamini wachezaji wengi watatoka hapa wenye hadhi na kiwango cha
Akianza na vijana wa Yanga FC toka mpakani B. Tuwape mikono vijana, tuwape mikono vijana na kuwabariki kama wanaingia kwenye fainali.
Wetu waamini kata yetu ya Kijitonyama ina vijana wenye vipaji vya hali ya juu, na lengo ni kuitaka kuifanya kata yetu kuwa na wachezaji bora wenye vipaji vya hali ya juu watakaoweza kuwakilisha sehemu mbalimbali katika jimbo, katika wilaya ya Kinondoni na mkoa wa Dar es Salaam. Na baada ya mgeni rasmi kutoa mkono, ataenda kutufungulia zoezi zima kwa kupiga penalti. Mgeni rasmi anaenda kufungua zoezi zima. Tunaomba kipa.
Anafuatilia mashindano ya Dar es Salaam Super Cup mpaka matawini. Hapa tupo katika tawi gani kiongozi wangu? Tupo katika tawi gani?
Mpakani A. Tawi la Mpakani A.
Tupo katika tawi la Mpakani A ambalo mheshimiwa katibu ameshuka huku baada ya kutoka kwenye kazi za kutwa nzima, wala hajajali kwenda kupumzika. Katibu wangu, ongea na wana CCM, ongea na wazazi, ongea na Watanzania, japo mawili matatu.
Asante. Kama ulivyonitambua kwamba mimi ni katibu wa jumuiya ya wazazi ya CCM wilaya ya Kinondoni. Lengo la kushuka katika matawi na kata kwa sababu tumezamiria. Tumepewa agizo la kupambania kombe la Wazazi Super Cup, na wilaya ya Kinondoni sisi tumejipanga. Tumejipanga hilo kombe ndani ya mkoa wa Dar es Salaam sambamba na hizo milioni zao 5 na zawadi nyingine ndogo ndogo za wadhamini zitakuja ndani ya wilaya ya Kinondoni. Na kushuka kwangu kwanza ni moja ya chachu kwa viongozi wangu, lakini pia wanachama wangu au wanachama wenzangu. Mwisho kuwatia moyo wachezaji wetu ambao tunawaandaa, mwisho wa siku watakuwa katika timu ya jimbo la Kinondoni, na hatimaye nina imani majimbo yangu mawili ndio yatakuwa yanawania kombe. Kwa hiyo zawadi za mshindi wa kwanza, wa pili zote nitazipata mimi. Na sio zawadi za ushindi tu, hata za wachezaji bora, kwa sababu sisi tupo vizuri. Kinondoni si hatuna baya.
Hongera sana.
Asante.
Ama kweli nimeamini malezi bora kwa mtoto.
Faraja ya kesho kwa mtoto, kwa mzazi na taifa kwa ujumla. Wape salamu wilaya nyingine. Sisi Kinondoni tumejipanga. Hatuna baya sisi.
Kwa hiyo unawaambiaje wilaya nyingine zilizobaki?
Sina cha kuambia, wasubiri tu mwisho wa siku waendelee kutushangilia, wakate na sare kutusindikiza tukiwa tunaondoka na kombe letu. Hilo ndo la kuambia tu, wao waendelee kurukaruka, sisi tumeshajipanga vizuri na tumefanya mazoezi ya kutosha. Tunasubiri wakati tu tuweze kujibebea hicho kijikombe chetu.
Tuwaone Chedu anapiga ile kona, piga juu juu kule, goal kick, goal kick. Kocha Wagonga Amadi Kivenseli, naona anapata tabu sana, anapata wakati mgumu kwenda kule Ambali na mpira, Ambali piga kule kwenda, kapteni mgumu anazuia mpira ule kota ya muda anampasia Baba Harusi anahamisha uwanja namna gani? Almasi Akunya anampasia Nyebe anapasia ndani kule kwake Baba Harusi anahamisha kule kwake Muda. Ona mpira anatembea huku unacheza Muda anapiga juu juu kule kwake Lemsi first touch inakuwa mbovu, control gorofa. Da kwenda kule Baba Harusi anatamba pale kati. Naona kina Bigimana Blaze wamepotea. Shomari anapiga naona Kagawa alikata tamaa mapema wakati pasi imepigwa na Shomi the way Shomi, mtu wa pasi. Piga juu juu huko golikipa Kijitonyama. Angalia kule Nyebe na Kidingi wanaenda kupambana. Kidingi anapiga pushi.
Dakika ya 95 matokeo ni kama ifuatavyo: Kijitonyama 3, Gonga 1. Mimi ni mtangazaji wako kwa majina ya Dino Sexina Ramazani, mtoto wa afande mstaafu, Afande Sexina. Na mpira bado, mashabiki wa Kijitonyama, naomba mtulie, tumwachie refari aamue. Mpira umekwisha. Kijitonyama 3, Gonga 1. Shukrani za Kwa waandaaji wa mashindano haya.
Viva vijana, viva! CCM oye! Uchungu wa Bwana! Bwana, nawapongeza sana timu zote zilizoingia fainali. Mmeonyesha uwezo mzuri, mmeonyesha nidhamu tangu asubuhi tumeanza mashindano yetu, mmeonyesha nidhamu ya hali ya juu, na michezo pia ni nidhamu. Kama una kipaji hauna nidhamu, kipaji chako hakiwezi kufika mbali. Kwa hiyo niwapongeze pia washindi timu ya Kijitonyama. Naomba nimkaribishe kiongozi wa chama, heshima na taadhima, kukabidhi zawadi yetu ya mbuzi kwa mshindi wa kwanza wa mashindano yetu, timu ya Kijitonyama. Kijitonyama oye! Hongereni sana Kijitonyama.
Mabingwa muda wote tutachukua kombe Sasani mara pili tumechukua hapa mara moja. Hapa kombe yote hatokagi mtu.
Naomba CCM oye! Uchungu wa mwana. Naomba nimkaribishe mgeni rasmi atoe nasaha zake za kuaga kabla ya kufunga michuano yetu rasmi kwa siku ya leo.
Asante. Kwanza niwapongeze washindi wa kombe hili Kijitonyama, hongereni sana, hongereni sana sana. Lakini pia washindi wa pili pia nawapa hongera. Ninajua hii timu ya kata ambayo imeshinda itaenda kutuwakilisha vyema katika michuano na kata zingine. Kwa hiyo msiache kufanya mazoezi, fanyeni mazoezi muwe fiti. Leo mimi nimekaribishwa hapa kama mgeni rasmi, ninategemea huko mtakapoenda mnaenda kushinda. Na hapa hongera sana sana sana. Lakini pia mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa kata hii Kijitonyama, wewe pamoja na kamati ya utekelezaji, ninawapongeza sana sana kwa jinsi ambavyo nawapongeza sana. Lakini pia naomba nimpongeze mtangazaji kwanza, MC, na kupongeza sana, umefanya kazi nzuri. Lakini yule aliyekuwa anatangaza yuko wapi? Anaitwa nani? Nakupongeza sana. Wakati unatangaza nimeona hata hali ya mchezo imebadilika. Hongera sana, una kipaji. Jamani, ana kipaji hana? Una kipaji kinahitaji kuendelezwa. Unaweza ukawa mtangazaji mzuri sana wa mpira. Hongera sana. Hongera. Lakini wengine wote mimi nawapongeza, nadhani tutaendelea kushirikiana. Nihusisheni kwenye michezo mingine, tutashirikiana vizuri. Asanteni sana.